Wangu huyo. Karibu. Dula. Ah!
Sauda.
Karibu.
Asante sana.
Jamani. Umemtolea wapi huyo kiumbe?
Nimemtoa huko kusipojulikana. Alafu chengine, siku zote milima huwa ndio haikutani, ila binadamu tunakutana bwana.
Ah, kabisa.
Karibu sana Dula.
Asante sana.
Jisikie uko nyumbani.
Asante sana. Mimi sio mkaji sana. Nashukuru sana ndugu zangu. Mazali tayari nishapajua. Hata siku nyingine nitapitia. Si unajua tena ndugu yangu mambo yetu.
Jamani, mbona mapema hivyo? Si ukae hata kidogo labda.
Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana Dula. Wewe hapa ni kwako. Sasa mimi sitaki unipitie mimi wala umpitie mtu yoyote yule. Yaani hapo umefika. Yaani kwa haraka haraka tu labda kwa makadirio. Kwa siku chache ambazo nitakuomba ukae, labda wiki.
Jamani mume wangu, wiki moja tu. Yaani kama ana wifi huko. Ungempigia simu. Yaani sisi tupo tayari kukupokea, yani kwa moyo mmoja kabisa. Karibu sana. Yaani jisikie upo nyumbani.
Ni yeye tu, wewe tu.
Karibu.
Nashukuru sana ndugu yangu. Kwa sababu wewe ndio umesema, mimi sina shaka. Ya nini nitie shaka? Sawa.
Kuwa huru, kuwa huru.
Kweli.
Jisikie uko nyumbani, karibu sana.
Asante sana.
Yeah.
Yeah.
Kitu cha kwanza naomba kinywaji. Si unajua tulipotoka?
Sema chengine, umepata.
Kinywaji tu.
Haina shida. Haya, bebe bebe.
Yaani jamani, mwenzenu mimi nimeumbuka, tena nimekoma. Haya masuala ya kuchanganya changanya wanaume, sitaki kabisa. Yaani sitaki kuona wala kusikia. Mimi mwenzenu sitaki.
Pole.
Kudanga sio kuzuri, njaa tu zinatusumbua. Hivi mtu una kazi yako, una uhakika wa kula, wa kuingiza hela, wa kupata hela ya matibabu, hela ya nini? Unapata wapi muda wa kwenda kudanga? Njaa tu zinatusumbua.
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba wanaodanga wote ndio wana njaa?
Unajisahaulisha au?
Lakini wengine ni hulka yao tu kuendeleza tamaa zao. Ila asilimia kubwa wote ni njaa. Yaani ni njaa kabisa, haipingiki. Sitaki.
Basi hapa njia pekee ya kuachana na kudanga ni kujishughulisha na kutafuta pesa ya halali.
Kiukweli tujishughulisheni jamani. Kudanga sio kuzuri. Kudanga majanga.
Jamani, tuacheni kudanga. Kudanga ni nini? Kudanga ni majanga. Mimi hapa kiupande wangu nimeshaacha. Sitaki kabisa.
Hata mimi pia kudanga nimeacha.
Hata mimi pia nimeacha kudanga. Kudanga bye.
Karibu sana Mariam.
Asante sana.
Mimi ndo mke halali wa Chidi. Kwa majina naitwa Sauda.
Oh, nashukuru sana kukufahamu Sauda. Mimi naitwa Mariam, ni mchumba halali wa Dula.
Nimefurahi sana wewe na Dula kuhamia hapa, maana nyumba itachangamka hatari.
Usijali, tutachangamshana tu.
Karibu.
Asante mama.
Ndugu yangu Chidi. Unajua sio jambo jepesi kuishi na wanawake wetu kwenye nyumba moja. Inabidi tuishi nao kwa akili sana.
Unajua sina mashaka yote kuhusu Sauda, ila na mashaka kuhusu Mariam.
Kwa kuwa Sauda ni mtu wa kujishusha, basi pengine wanaweza kuelewana.
Sawa. Nadhani itakuwa hivyo, lakini kwa imani zote kamili, mwanamke ametoka kwenye ubavu wetu wa kushoto na hana mamlaka yoyote juu ya mwanaume. Na sisi kama wanaume tumeelekezwa tuishi nao kwa akili. Basi ngoja tuone, tumwombe Mungu atujalie katika fahamu zetu, basi mimi na wewe urafiki wetu uzidi kudumika zaidi, tusikwazane kwa sababu ya wanawake.
Kabisa ndugu yangu. Ninashukuru sana ndugu yangu kwa uwepo wako kwangu.
Tuko pamoja.
Nashukuru sana.
Okay, be free.
Poa ndugu yangu.
Chidi, lakini una nini wewe? Mbona mkorofi hivyo?
Ukorofi umeanzisha mwenyewe lakini.
Afu Chidi bwana, mimi sitaki, nenda kamshike mkeo Sauda huko.
Taratibu basi. Sauda ni mke wangu ndio, lakini yule ni bi mkubwa na bi mdogo. Unajisaulisha.
Haya, fanya chochote uliziki.
Hayo ndo maneno sasa.
Tunaweza kuongea kidogo?
Tuongee tu.
Hivi kati yenu wewe na Chidi, ni nani aliyetoa wazo la sisi wanne kuishi pamoja hapa?
Chidi ndo aliwaza hilo.
Okay. Sasa nimeanza kuelewa. Kumbe alikuwa anatafuta wepesi wa kufanya ushenzi wake, si ndivyo au?
Tuliza akili, acha kuwa na haraka. Nilikubali wazo lake ili tu niipime imani yake.
Oh, kumbe Chidi habadiliki. Kiufupi, kwenye maisha yangu sikuwahi kabisa kumpenda Chidi, ila wewe ndo ulinilazimisha mimi kumpenda Chidi. Moyo wangu umejaa chuki sana dhidi yake, na wala sitamani kabisa kumuona mbele ya macho yangu.
Vumilia, maana sisi sote ni wahanga ya haya yanaendelea.
Penzi la kweli halifi. Kitendo cha wewe kuhamia hapa, hisia zangu zimerudi upya juu yako.
Mwachana nao mama. Naelewa ni upendo gani uliokuwa nao juu yangu, ila huu sio muda sahihi wa kuyazungumzia haya. Tukifanya maamuzi tutakuwa tumefanya maamuzi ya hasira. Tuyachunguze kwanza.
Okay, sawa.
Poa basi.
Wanachukua, wanaweka, wanachukua, wanaweka, wanachukua, wanaweka, wanachukua, wanaweka. Bwana, usifungie bwana.
Chidi, mpenzi wangu, twende tukalale.
Wewe, ngoja.
We Mariamu, una wazimu au? Au umeanza kuchanganyikiwa? Chidi ni mpenzi wako na Dula ni nani yako?
Sikiza mke wangu, samahani. Amekosea, kwa hiyo bahati mbaya tu.
We nyamaza. Wewe unamsemea kama nani? Yeye hana mdomo wa kusema.
Zungumza.
Amsa Sauda, si unajua tena nimekosea.
Niendeleeni kuendelea tu majina yenu, ila ipo siku mimi nampasua mtu, si umeelewa?
Hamna kipenzi changu, samahani sana. Si unajua tena ulimi hamna mfupa. Nimechanganya tu mafaili.
Ji, wewe umechanganya mafaili sio? Mimi naenda kuyafomati yote. Yaani afu
Wewe Dula vipi? Ah, niache kwanza. Sasa mbona unampiga piga unampiga?
Afu wewe nyamaza. Usituletee uchuro hapa. Hamna msiba.
Au niongeze kofi jingine?
Tena Dula, ikiwezekana muongeze kofi lingine, hajakoma mpaka anyamaze.
Ah, wewe bas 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 bas. Bana, sukuma sukuma sukuma.
Let's go. Toroka mpenzi wangu. Wewe mimi naye gombani.
Endeleeni tu, msiogope. Tulishajua muda mrefu sana hiyo michezo yenu ya kitoto. Mnaona mnajificha kwa kudanganya nafsi zenu. Mlizani hatutujua. Hiyo ni mchezo wa kitoto. Na labda ukujua Chidi, Sauda alikuwa mwanamke wangu mimi, nikakupa ruhusa wewe muoe kwa sababu mimi nilikuwa sina kipato kipindi kile. Sasa nimeamua kuchange gia angani na kufanya maamuzi sawa kwa pande zote mbili.
Unamaanisha nini?
Wewe baki na Mariamu wako na mimi nabaki na Sauda wangu.
Haiwezekani.
We Chidi, tena naomba unikome. Baki na huyo kaba wako mliokuwa mkikumbatiana. Mimi sio level zako sasa.
Bye.
Hapa kwako baba. Tena una bahati. Yaani hata hicho chumba chako chenyewe sijakipangisha. Ila mwanangu, sasa hivi umepata chombo.
Eh?
Tena umepata mwanamke wa kuitwa mke. Sio yule kisalata mtaa yule. Akiamka kucha kiguru na njia. Kama kala miguu ya kuku.
Unajua mama, kwake nilipotea njia tu. Ila huu ndo chaguo langu. Na ilikuwa swala la muda tu.
Mimi niseme hongera sana mwanangu. Tena hongera. Mimi ninachoomba Mwenyezi Mungu awajalie katika mahusiano yenu. Muelewane, mshikane, msaidiane mpaka kwa baadaye mjenge familia.
Amina inshallah.
Mtoto tabasamu lake sasa.
Na kingine mama, anajua sana kupika.
Eh?
Sana.
Ah? Kweli? Fundi?
Fundi.
Kweli mwanangu?
Ndio.
Chakula gani?
Yaani michezo ya biriani, kila kitu.
Ah?
Eh.
Hapa ndo mambo yangu. Haya mwanangu, sawa.
Haya mama.
Nitakula hicho chakula.
Niachana na kitu gani mjinga mkubwa?
Kwani hapo nimepiga kitu gani? Mbona kwenye simu yako nakuta mameseji ya wanawake zako na mimi sijawahi kwa reaction yoyote?
Kwa hiyo wewe unataka kushindana na mimi, si ndio maana yake?
Kama umeanzisha mimi ndo namaliza. Si unaendekeza umalaya wewe?
Acha ujinga wewe. Duniani hakunaga mwanaume malaya hata siku hii moja. Isipokuwa sisi wanaume huwaga hatulizikagi na mwanamke mmoja. Kaa ulijue hilo.
Oh, basi kama ndo hivyo na mimi nina sifa ya kutoridhika na mwanaume mmoja.
Unasemaje wewe?
Hujanisikia naongeza sauti au hujanielewa nikueleweshe?
Kumbe chizi eh?
Jeuri. Sasa kwa taarifa yako, mwanamke ambaye asiridhika na mwanaume mmoja, huyo ni malaya. Sasa wewe toka, nenda Dabweni kajiuze. Hapa sikutaki, ondoka.
Sitoki.
Wewe sema hapa kwangu.
Hapa sitoki.
Hapa utatoka. Nakwambia toka.
Sitoki.
Wewe mimi unielewi.
Jamani, mwenzenu kuishi na mwanaume amenishinda. Hivi mnaelewa kama kuishi na mwanaume ni kipaji nyie?
Masiani. Tena kipaji haswa kama linki za mpira, Pacome, Ronaldo au Messi.
Na ndio maana single mother tumejazana sana mjini. Kuishi kwenye ndoa si lele mama.
Anasema kweli, lakini si wanawake tunataka wenyewe. Kwa sababu tunataka kushindana na wanaume. Eti haki sawa, kuna haki sawa. Na ndio maana tunazalishwa kila siku, tunaachwa mtaani. Tunasahau kabisa kama siku zote sikio haliwezi kuzidi kichwa.
Kuna mambo matatu ambayo wanaume hawapendi wanawake wanaoishi nao wawe nayo.
Wewe tena haya, tupe hiyo elimu.
Ujeuri na kelele kelele zisizo za msingi. Mwanamke asiokuwa mwaminifu. Dharau. Haya, tuulizane hapo. Kati ya hivyo vitu vyote nilivyovitaja hapa, ni nani anavyo na ni nani anafaa kuwa mke wa mtu hapa?
Kwanza kabisa hizo dharau hapa ndo nyumbani kwake. Hiyo jeuri ndo kabisa, na kuhusu kuchiti ndo maisha yetu tulozoea. Yaani kiufupi ni kwamba tusidanganyane. Kwenye kundi la wake za watu sisi tusha left group.
Na ku left group. Ila cha msingi kama kweli tunaamua kubadilika, si tunaweza. Na njia pekee ya kubadilika ni sisi kutafuta pesa. Maana ukishakuwa na pesa, unaheshimika hata na mtu ambaye hatakiwi kukuheshimu.
Hapo kwenye kutafuta pesa, tafuteni pesa kwa halali. Msipigishe watu shoti.
Mbona shoti? Huu ni muda wa mabadiliko.
Huu ni muda wa mabadiliko. Sisi tumebadilika.
Sisi tumebadilika.
Tunakusii, badilika nasi.
Tunakusii, badilika nasi.